Hakuna la kufikiri wala kuomba kunguza kichwa ili kuelewa hayo mambo, maana ninyi huwa mnasema kwamba siasa ni mpaka uendee shule. Kuna vitu vingine bwana, hata kama hujaviendea shule utakuta umefiti maeneo. Chukulia mfano wa haraka haraka, hata Biblia inasema kwamba anayetembea na nabii huyo urisi unabii, urisi kipaji kile cha unabii, kile kipawa kile. Sasa huyo Tshisekedi ametembea na mfanyasiasa kongwe ambaye hana wa mfano wake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiye aliyetembea naye, ndiye baba yake, alafu useme kwamba huyu mtu haijui siasa. Mpira huo amempiga Kagame tayari, kuna goli hapo. Kagame asipoangalia hapo ndipo pana goli. Ni sharti ambalo amelitamka, sharti nzuri sana. Sitakutana na bwana Kagame na huku lile jeshi halijatoka na kurudi kwao Rwanda. Pini hiyo imewekwa tayari, hiyo ni pini imewekwa, mwiba tayari hapo imewekwa. Ametumia akili, ndiyo siasa hiyo, hiyo ndiyo siasa hiyo. Kwa hiyo Warwanda waende kwao, na wale watakaojidai kwamba wao ni Wakongo, akina Wilingo Makoma, mimi ni Mkongo, basi waingizwe katika jeshi. Sasa anachokiangalia hapo yasije kutokea kama miaka ya nyuma ambayo walikamata wanajeshi wote ambao walikuwa katika uasi wakaingizwa katika jeshi, alafu kila mtu anakuja na zile pete zake kama ulivyoliongelea jana mtangazaji. Lakini sasa hapa anaangalia kwamba baada ya watu kuja na kushikilia maeneo makubwa makubwa, jeshi limetoboka, halina kwa kukanyagia, linakosa shinikizo, hakuna msingi. Sasa anaangalia kwamba nikisema nikae kikao, najua nini kitakachotokea kwenye kikao, kutatokea nini, kutatokea mikataba ya kwamba fulani fanya hili na fulani fanya hili, basi hao wanajeshi tuwaweke pamoja na vita vyo vimeisha. Bwana Tshisekedi, chukue hilo jeshi na ulikusanye liwe jeshi moja la taifa. Yupo tayari bwana Tshisekedi kuwapokea, lakini anakutahadharisha mapema kwamba wao waje, lakini baadaye tutakwenda kuchunguza moja baada ya nyingine. Kila mtu tutaangalia identity yake, identity tutaiangalia ya kila mmoja, tuangalie maganda yako wapi na tuangalie karanga ziko wapi. Hiyo anatumia akili hapo, ni akili hiyo. Rwanda waondoke waende kwao, jeshi la Rwanda litoke liende kwao, na wale Wakongo wanajidai sisi ni Wakongo, sisi ni Watusi ambao tupo katika jamhuri hii miaka nenda rudi, basi njooni ingieni kwenye nini, kwenye jeshi. Na wote hao peleka pande za Bandundu, hao peleka pande za Equateur, wapeleke Kasai, ili watashughulikiwa na jeshi aidha na watu ambao wa kabila linaloshikilia utawala, wala wasiwekwe katika mikoa hii ambayo ndo kunazuka kila leo kila leo. Unaona bwana, ni akili hii ambayo ameitumia kwamba sitaongea nao mpaka Kagame awe amefanyeje, amewatoa wale, kwa sababu anajua tukienda kwenye mawasiliano, kwenye makubaliano, kwenye kikao kusiti, watasema kwamba jeshi lifanyeje, liwe pamoja. Sasa naweza kuja kuchukua na jeshi la Rwanda nikalichanganya. Kwa hiyo kabla sijafika kwenye meza, jeshi la Rwanda liwe kwake. Na nimemfuata vizuri bwana Julien Paluku, amesema vizuri, aliyekuwa mkuu wa mkoa awali, amesema jambo jema kwamba mikataba yote hii ambayo iko inafanyika na Kongo, hivi tunavyoongea hapa, tangu vita vianze, mikataba hiyo inahesabika kuwa 22 mikataba, twende Lusaka, twende Kenya, twende huku, turudi pale, twende Tanzania, twende nani Afrika Kusini. Yani hivi vyote vitu vimepigiwa mahesabu karibia mikataba kukutana mara 22. Na amesema kwamba kuna udhaifu mmoja ambao umejitokeza katika mikataba hiyo. Ni upi? Huwa wanasema ninyi fanyeni hivi, ninyi fanyeni hivi, lakini jukumu la Rwanda huwa haliachwi linatajwa kwamba Rwanda usipotimiza hili, kwa mfano Rwanda usipotimiza hili unapigwa vikwazo kama walivyomumwaga Mrusi, maana Mrusi amemwagwa kama mvua. Usipofanya hili basi adhabu ni hii ni hii, tunamfungia hili, tunamfungia hili na tunamfungia hili. Unasikia bana? Mrusi anaweza kujidadavua kidogo kwa sababu na yeye ni nchi tajiri, nchi kubwa. Sasa Rwanda hii, Rwanda ambayo inaishi kwa ajili ya kahawa wanaoiba Kongo na madini, fikiria kwamba kwenye mikataba itakayokuja wakisema kwamba Rwanda na wewe ya kwako ndio haya ndio haya, ukisikika tena kwa haya na usipofanya hivi Rwanda unatwangwa hili, unatwangwa hili, unatwangwa hili. SADC wamtwange, East Africa wamtwange, atafanyeje? Atanyooka. Nilimpenda sana Bwana Paluku alivyosema. Kwa hiyo tuyaangalie katika hayo. Ni akili ambayo ametumia Tshisekedi kwamba asiji mezani mpaka nisikie kile kikosi kimeenda kwao, maana tutakachokwenda kusema mezani ni kitu gani? Tunaenda kusema mezani, Rwanda unafuata nini kwangu, nina nini nawe mpaka kuja kuua raia wangu kwa kujitafutia utajiri kwangu? Rwanda tunafahamiana. Kipindi cha Mobutu ulikuwa unasaidiwa uji wewe Rwanda, ulikuwa unasaidiwa uji ulikuwa unasaidiwa wote, mlikuwa mnamuita Mobutu baba, ulikuwa naita Mobutu baba, naomba unisaidie. Alikuwepo hapa nani? Alikuwepo hapa Burundi, watu alikuwa anamuita Mobutu baba, naomba unisaidie kaka kitu Kongo, nisaidie aka. Kwa hiyo ni hilo ameongea vizuri Bwana Tshisekedi, hilo silo sharti dogo. Hapo ndiko kulikolala mpira wote wa kikao. Mpira ulali sehemu nyingine, ni hapo hapo kwamba nakuja ya kikaoni nakubali, lakini sitakuja kuongea na mtu ambaye ananisumbua, au kwanza kule kunisumbua kuwe kumekwisha, ameenda nje. Sababu unajua wakienda nje hawa moja kwa moja mipaka ile itaenda kuwekwa jeshi la Kongo, na jeshi la Kongo likiwekwa kule na Monique anavyosafiri kwenda kwao, akisubutu basi itakuwa vuta ni kuvute. Asante sana, ulikuwa nami Bwana Eli.